Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati nchi ikiwa inazizima na usajili wa kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama, raia wa Zambia ambaye bado ana mkataba na wekundu hawa Msimbazi na haruhusiwi kufanya mazungumzo na klabu yoyote hadi abakize miezi 6. Sasa hali ya hewa imegeuka ghafla na kuviteka vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ulipoanza, Simba walianza kampeni yao ya kutetea ubingwa waliounyakua mara tatu mfululizo kwa kuichapa kwa tabu Ihefu FC magoli 2-1. Kisha ikatoka sare na Mtibwa Sugar kwa kufungana goli 1-1. Wakarudi nyumbani wakitangaza kiama kwa wageni baada ya mashabiki kutokufurahishwa na kiwango cha timu yao, wakaahidiwa pira biliani. Simba wakashuka Dar es Salaam na kutembeza vichapo mfululizo wakiwafunga Gwambina, Mwadui FC, Biashara United idadi kubwa ya magoli, huku pira biliani likipigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Katika uwanja wa Taifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba wakarudishwa mikoani kule ambako ni kugumu kupambana na Tanzania Prisons. Hapo ndio nongwe ilipoanzia. Simba wakacheza kwa nguvu na kuchapa goli 1-0 katika dimba la Nelson Mandela kule Sumbawanga. Mchezo huo uliochezeshwa na Shomari Lawi ukawa na malalamiko sana kuwa haukuwa fair kabisa, kwani Prisons walicheza undava sana na mwamuzi hakuchukua hatua zozote. Bernard Morrison alichezewa rafu mbaya zaidi ya mara moja tena ndani ya 18, lakini mwamuzi akapeta. Kilichofuatia, mwamuzi akafungiwa mwaka mmoja kwa kushindwa kumudu mchezo au kushindwa kuzitafsiri vyema sheria 17 za kandanda. Simba wakati wa daa kupambana na Ruvu Shooting, hapo napo akazabwa goli 1-0, nongo ikazidi. Uchunguzi wa ndani ukaanza. Inawezekanaje tufungwe michezo miwili tena mfululizo? Katika uchunguzi wao ikaonekana kuwa kuna watu wanaihujumu timu. Kuna watu wana uhusiano wa karibu sana na aliyewahi na CEO wa zamani Senzo Mazingisa ambaye alifanya kituko cha mwaka. Yaani alijiuzulu masaa kadhaa Simba Sports Club na baadaye akaibukia kunako mitaa ya Jangwani Dar es Salaam Africans, akasaini mkataba na kukaribishwa. Inashangaza kidogo kwa vile inaonekana kulikuwa na mipango ya kabla. Simba waliwafuta kazi watu wawili wa benchi la ufundi ambao ni meneja wa timu Patrick Rehemam na kocha wa makipa Mwarami Mohamed. Pia vijana wawili wa media nao wakaonyeshwa mlango wa kutokea. Hapo nyuma, kabla ya yote hayo, mkurugenzi wa mashabiki na wanachama Hashim Mbaga alitimuliwa. Baada ya Simba kupoteza michezo miwili, uchunguzi ulibaini kuwa Hashim Mbaga alipata kuwasiliana na Senzo Mazingisa kupitia mtandao wa WhatsApp akiagizwa aende Sumbawanga Simba wanakocheza na Tanzania Prisons. Wakikubaliana aende huko na kisha arudi Dar es Salaam ili aiwahi timu ya Simba kabla haijaingia kambini kujiandaa na dabi ya tarehe 18 ambayo iliahirishwa hadi Novemba 7. Mawasiliano hayo yalisababisha Hashim Mbaga kushikiliwa na polisi kwa mahojiano. Siku kadhaa zimepita na watu wakiamini huenda hilo limeisha. Mawasiliano hayo yalisababisha Hashim Mbaga kushikiliwa na polisi kwa mahojiano. Siku kadhaa zimepita na watu wakiamini hilo huenda limeisha. Ikaja dabi nayo ikapita kwa sare ya goli 1-1 huku Yanga wakipata penalti iliyozua manunguniko kuwa haikuwa halali licha ya mchezo huo kuwa na waamuzi 6. Tarehe 11 mwezi wa 11 2020, taarifa za kushikiliwa kwa Senzo Mazingisa ambaye alitajwa kutoa pesa kwa Hashim Mbaga kwa mipango inayodaiwa kuwa ni ya kuihujumu Simba ili ipotee zikaliteka anga la michezo. Senzo anashikiliwa na jeshi la polisi akihojiwa kuhusiana na suala hilo la mawasiliano na pesa kwa Hashim Mbaga kuifuata Simba Sumbawanga na Dar es Salaam. Kwa sababu suala hilo lipo katika mikono ya jeshi la polisi, tuliachie jeshi letu la polisi lifanye uchunguzi wake na likikamilisha basi litatoa taarifa kama kweli kulikuwa na uhujumu ama la, au suala hili likapelekwa mahakamani ili haki itendeke na kusiwepo na upande wowote utakaokuwa umeonewa. Katika soka letu kumekuwepo na tuhuma nyingi sana za hujuma zikiwahusisha wachezaji na waamuzi wa michezo. Huenda sakata hili la kushikiliwa na kuhojiwa kwa Hashim Mbaga na Senzo Mazingisa likaleta mwanga wa faraja katika mchezo wa soka ambao unapendwa na mamilioni ya watu duniani.
Hujuma katika michezo huleta mabingwa wasio sahihi, maana hushinda kwa njia zisizo sahihi. Matokeo yake kimataifa timu zetu zinafanya hovyo kwa vile hakuna wa kuwabeba. Sasa tulipofikia ni muhimu serikali ikazie hapa bila kuangalia nani anakosea na kuchukua hatua, ili baadaye tujenge misingi mizuri ya michezo na mashindano mbalimbali ili kimataifa Tanzania ing'ae. Kwa mwenendo unavyokwenda, sakata hili huenda likamchafua Senzo Mazingisa na kuchafua kabisa taswira yake katika soka la Afrika, na ile sifa aliyokuwa ameitengeneza kwa kipindi kirefu ikawa imeweza kuchafuka. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.